Shalom, ninao ushuhuda kutoka kwa binti yangu wa kiroho, yuko pale Saudia. Anamtukuza Mungu alipojiunganisha na maombi ya kupandishwa cheo na mshahara. Mungu alimtendea muujiza moja kwa moja, na nataka pia nikuunganishe na wewe katika imani hii uweze kuona kile Mungu amefanya, pengine nawe imani yako inaweza kainuka, basi unaweza kumsikiliza nawe pia.
Nimekuongeza mshahara.
Ndio.
Nilikuwa sijui, maana huku tunapokea 900. Ndiyo mshahara ambao ukija Saudi kama Mkenya unakuja na 900 tu, tunafanya kazi 900.
Ndio.
Ndio akanambia nilikuongeza 200, unakupatia nilinakupatia 1,200.
Angalia, baada ya kujiunganisha na maombi, mshahara umeongezwa kutoka 900 za Saudia ambazo ndio kawaida ya watu wote kulipwa, umeenda mpaka 1,100. Utaona namna ambavyo Mungu anafanya namna ya ajabu sana. Ameenda kukamata roho ya Waarabu na wakaweza kuguswa. Angalia, naomba maombi kutoka Tanzania, lakini Mungu anaenda kumgusa Mwarabu mmoja, anaamua kumuongeza mshahara mtu kwa namna ya muujiza. Mungu ni mwaminifu sana. Tunaweza tukaendelea kumsikiliza.
Nikamwambia amina. Hasa akasema nenda uchukue ile pepa zako uandike.
Aha.
Alikuwa sasa, nikamwambia sasa hii ndio nianze ama? Akasema hapana, hapa kuna miezi nilikuhesabia miezi 3 ulikuongeza mshahara, huu ni mwezi wa 4.
Angalia maajabu ni kwamba si tu alikamatwa kwenye huo mwezi, yani namna ya maombi alivyofanya akaenda kumrudisha mpaka miezi miwili nyuma, miezi mitatu nyuma. Yule Mwarabu akajikuta ameongeza mshahara wa mtu huyu mpaka miezi ya nyuma ambayo alikuwa amemwekea 900 akamfanyia 1,100. Na kuombea nao unayonisikia wakati huu, unayejiunganisha na imani na maombi ambayo unayafanya kila siku, Mungu akutendee muujiza. Mungu akamate moyo wa bosi wako, Mungu akamate moyo wa hao ambao unatenda nao kazi, waweze kukuletea baraka. Biblia inasema kwamba utajiri wa mataifa Mungu atafanya utujirie, nami natamka utajiri wa mataifa ukujirie kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha kuongezwa mshahara, pokea kibali cha kuongezwa bonus, pokea kibali cha kupenya, cha kupanda cheo. Kila malango yanayokuzuia ya kuachie kwa jina la Yesu Kristo. Nimetamka neno la mwombezi ni sheria, na iwe kwako kwa jina la Yesu. Amen.